Kuja hapa ofisini, anakuja mara kwa mara, akajenga mazoea ya uaminifu.
Mhm. Mhm.
Anakuja, anaweka, anafanya transaction zake za hela nyingi, CRDB, NMB, M-Pesa, mara kwa mara anakuja.
Mhm. Mhm.
Wakati mwingine akifika anatoa na ofa za soda.
Mhm.
Siku ya Jumamosi wiki iliyopita akafika, alipofika akaacha hichi kibegi hiki kikiwa na huu mzigo ndani.
Mhm. Alikuwa hajafungua lakini kwa ndani.
Hajafungua, na hichi kibegi kilikuwa kimefungwa na kufuli kama hivi zinavyoonekana hapa.
Ehe. Mhm. Mhm. Alikuwa amefunga na kufuli.
Alikuwa amefunga na kufuli, akaacha hichi kibegi.
Mhm. Mhm.
Alipoacha hichi kibegi Jumamosi akawa ameondoka, akasema atakipitia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mida ya jioni akawa ametuma message kwamba naomba nimwekee milioni 1 kwenye namba hii, akatuma ile namba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu ni mteja wa siku nyingi, kwa hiyo tulikuwa tuna mawasiliano naye.
Mhm.
Akaambiwa kwamba hatuna float, tuma hiyo pesa tuje tufanye nini, tumwekee huyo mtu.
Mhm. Mhm.
Akasema kwa nini mimi mniamini wakati ni mteja wenu, ni jambo la dharura.
Mhm.
Hilo begi langu lina pesa nyingi.
Kwa hiyo hili begi alikuwa ameliacha hapa.
Sema tu alikuwa ameliacha hapa na limefungwa, hii limevunja hili begi na askari.
Ehe. Ehe.
Akasema hilo begi langu lina pesa nyingi, sema kwa sababu limefungwa na kufuli, ningewaruhusu mfungue mtoe hizo pesa.
Ehe. Ehe. Hizo hela. Ehe.
Lakini tuma hizo pesa. Mimi kuna kijana nitamtuma mbele, nilimtuma aje achukue mtungi wa gesi.
Mhm.
Atakuja kufungua atoe hiyo pesa yako akupe. Kwa hiyo ni dharura, naomba fanya nini?
Msaidie. Ehe.
Nisaidie. Si tukampotezea tu, hakutumia hiyo pesa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa kwa sababu ni Jumamosi, leo tumeamka asubuhi tukasema tuliangalia ile begi.
Ehe. Ehe.
Kwanza nikampigia simu tukajitambulisha tena, nikamwambia ile begi lako vipi?
Ehe.
Aliuliza habari za begi, akakata simu.
Ehe. Ehe.
Mimi nikaona niite askari. Nilipoita askari, askari alipokuwa kaka begi akasema mama yangu hamjaibiwa?
Ehe. Ehe. Ehe.
Kaambia hapana, tujaibiwa.
Kwa hiyo wewe ulijua hili begi ni la askari? Eh.
Mimi nimeita askari aje afungue.
Ah, okay,
Nimeogopa mimi kulifungua.
Yaani hili begi huyu yule mwenye begi hili,
sawa. Ehe. Ehe.
Maaskari wanavijua hivi begi vinatumika kwenye
umesikia
Ehe.
uhalifu.
Magesi, mwenye begi hili kampa huyu kwamba nenda ndani kaniwekee, nalipitia, yani kakabidhisha.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Okay. Ehe.
Kwa hiyo mimi nikaogopa kulifungua, nikaita nini?
Ndio lengo hilo.
Ah, okay.
Askari. Kwa hiyo askari walipokaona ndio akasema mama yangu hamjaibiwa.
Ah, okay. Ah.
Kumbe askari wanavijua.
Ah. Okay.
Akasema begi vinafanyika kwenye nini? Kwenye uhalifu.
Aha.
Kwa hiyo askari akaja akavunja na price.
Aha.
Ndio kutoa kuta ili blue.
Wili burungutu.
Milioni 10
Na huku lina nini ndani?
Nina madaftari na
Na madaftari na huku lina nembo ya
ameadvance zaidi kwamba ni NBC.
NBC na hapa kuna vitabu, sijui ni vitabu vya
Madaftari.
hebu tuangalie, kuna
milioni lakini
Kuna madaftari ya
madaftari
bunduki la hela hilo.
watoto.
kuna madaftari yaliyochanwa chanwa, unaweza ukashangaa tunakuta na majina ya watu
Umeona? Sio mimi hata sijafungua sasa.
Ametuma hiyo milioni silikuwa
tu.
Hebu naomba mkasi Viki.
imepotea na daftari
Hebu lete mkasi hapo tuangalie.
Viki naomba mkasi.
Unaweza kukuta tuna madaftari na yameandikwa majina ya watoto humo.
Wewe amekuja madaftari vizuri. Na bahasha yake ya NBC. Umeona?
Jamani, huu ni wizi jamani, tuwe makini siku hizi naona wizi umeendelea.
Wame advance. Kwa hiyo tungetuma milioni tukagusagusa kama kuna hela, unaona?
Yaani na amekatakata jamani, kama mnavyoona. Kama mnavyoona jamani, hali ni mbaya. Tuwe makini, hali zimebana, kila mtu anajaribu kuangalia mbinu zake. Hebu chana tuone hivi alivyovipanga hivi vinani.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Jamani.
Jamaa juzi.
Hii ilikuwa Jumamosi.
Ilikuwa Jumamosi.
Jumamosi juzi.
Na akajua kabisa watu watakuwa hawanani, ili aweke over the weekend ajisemeshe kwamba niliacha mzigo wangu hapo.
Kuna dharura.
Jamani, ndivyo mnavyoona madaftari hapa. Jamaa ametumia kama shilingi labda 5,000 ngapi hivi, alitaka arambe milioni, alitaka apige milioni 1 hapa.
10 sijui. Kama alikuwa anahisi kama milioni 10 hii. Unaona?
Jamani, kwa kweli tuwe makini sana.
Ndio haya yaliyotokea.
Asante sana. Jamani, tuwe makini sana. Watu wa mawakala mnapoletewa vitu, tafadhali sana kagua, hata kama ni pesa, hata kama ni mzigo usio mwepesi tu wa kumtumia mtu pesa. Hata kama umeambiwa nani ananifahamu si amenituma, uwe makini sana. Asante sana dada. Na tunamshukuru Mungu kwa kweli hukupigwa.
Kwa kweli.